Sitoi pesa. Nilikuwa nimevaa kiraia. Kuvaa komba. Sitoi. Jamaa huyo akasema, "Bora." Akachomoa panga. Toa pesa. Wananihoji, siko karibu nao kama hapa na hapa. Sikiliza, sikiliza. Akili ya kipagani, kipaganizi. Nikajiba wananiomba hela, hivi mimi si mwanaume? Niogope panga tu. Na mimi nilikuwa nimejizatiti. Nikachomoa. Juu. Panga likadondoka. Pesa ikabaki mfukoni. Wao walioniomba hela wakakimbia. Nikabaki na wafuatilia moja baada ya mwingine, huku naliza nduru. Wakaanza kutoka watu majumbani. Haleluya! Wanatoka watu wamsaidie yule aliyevamiwa, kwa sababu nimeonewa. Mpendwa, ukionewa na shetani ukapiga kelele kwa Bwana, ataagiza majeshi yale, ataagiza malaika, watakuja wakukomboe, wala hakuna atakayekudhuru. Baba Yesu yupo kwa ajili yako. Nikatoka nikafika kwa mwenyekiti mmoja, sasa hivi ni marehemu. Umevamiwa hawa watu vijana, hao vijana ni hatari, lakini pamoja na uhatari wao, naomba wiki ijayo upite hapa, tutakuwa tumewakamata. Sasa nipite wiki ijayo na kwenda kutafuta nini? Nimeshanusurika, Bwana amenisaidia, nikaenda zangu wala sikurudi. Wakaambiwa usirudie njia ya Herode. Yaani mimi moyo unakwenda leo unajua kijalala mpaka amelia Mungu. Leo akijalala mshamba umerushwa Mungu. Jamaa hii mimi nije nihame hapa, nilikwambia ukihama nyumba unayopanga kwa ajili ya chama. Wao ndio watakutia chumba na bei ya kimoja pamba wewe hujajua. Tena wewe unafanya nyumba ile ina umeme, ina maji, afu pale. Dawa ni hii. Yesu akiwa ndani yako na wewe ndani yake, omba jambo lolote atafanya. Mwambie sina watoto, atakupa. Mwambie Yesu nahitaji ulinzi wako, atakupa. Haleluya! Ngoja nimalizie pale. Wale mnaosumbuka na magonjwa, mwambie Yesu ndiye jibu lako leo. Wale mnaosumbuka na shida, mwambie Yesu ndiye jibu lako leo. Wewe unasumbuka na tabu, ulali usingizi, shida nyingi, mwambie Yesu anayaweza yote, wala usiogope. Haleluya! Yule mwimbaji alikuwa anaimba, nafikiri aliwasimulia siku ile hapa. Yule mwimbaji alikuwa anapanda anaumwa kichwa. Aliwaambia huyu ndiye baba yako akiwa ndiye alibatiza, mimi nilikuwa Muislamu na mlisikia siku. Na huyo huyo ndiye alikuwa anawaambia nilibatiza kwenye lango la Kifanyia ndio pale. Maji yametibuka, tunasubiri kwenda ziwani kufanya nini? Inawezekana maji yakatibuliwa hapa, tukawalazimisha mashemasi na watu wa kanisa, likachimbwa shimo tukajaza maji tukakuloweka huko. Tusubiri kwenda Tanganyika au ziwa Victoria hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Akasikia neno siku moja akasema, aliyoingia wa kwanza, shida ya watu waliookoka, kitakachowasababisha watu wengi wasipokee uponyaji ni ile aibu, walioneje, watalisemaje? Usiangalie cheo, angalia uponyaji. Usiangalie nguvu ulionayo, angalia Mungu anataka kufanya nini juu yako. Usikae na aibu. Akasema mimi hapa niombee. Mimi kichwa mpaka leo hajaumwa kichwa. Sasa hivi kuna mambo mengi. Na madaktari wajanja wanasema hii ile choma choma hii sindano. Hii ile choma choma vidonda. Ile kama hii UTI. Hii choma choma hii inawezekana fungus. Ile kama unatafuta na kansa. Hawezi kuambia wewe ni mzima. Hata siku moja, hata kama ni mzima akwambii. Atakia tangazo na wewe zako lazima tuipe. Hawezi kuambia nilikwambia waweza kufungia mtu yote kifungua kama huu. Wale vipi inauma. Tulipo mpige maji. Ana sukari. Glucose imepanda, imepanda, imepanda.
Ehe. Bwana yako ina short. Naona hali yako hii hivyo na mabadiliko. Unavyokuona hivi, mtu anaweza kupata saratani ya titi. Sasa huko kuna magonjwa 600. Una kilo ngapi ya magonjwa 600? Kilo yako ni kilo 70. Magonjwa 600 utayabeba. Na kila gonjwa lina kilo 200. Sio kwa Yesu. Mwamini Yesu. Usikae bila kuamini. Unaweza kuwa kanisani miaka yote lakini hujamwamini Yesu. Tomaso amekaa sasa sema mpaka nione alama ya msumari. Halo. Halo. Simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Yesu ashughulike na maisha yako sasa. Utafakari njia zako. Utafakari maisha yako. Kama Yesu angerudi leo, angekuchukua. Kuna wimbo nasema, nikumbuke Bwana, nikumbuke, nikumbuke Bwana. Huo wimbo ukiingia katika maisha yako, na wewe kama unasikia Bwana ashuke juu ya maisha yako, Bwana aponye shida zako, Bwana aponye magonjwa yako. Naomba wakati wanaendelea kuimba wimbo huo, utafakari, usogee mbele za Bwana ili Bwana akuponye.
Yesu kutana na mama yule, Yesu kutana na kijana yule, Yesu kutana na kila mmoja ambaye yuko tayari ajili ya kukutana Bwana Yesu, ukutane naye, adui, ukutane naye. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, shuka juu ya kanisa lako, shuka juu ya watu wako, shuka juu ya Mungu wako,